Naam, inafahamika wazi kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wana uke mdogo na pia kuna wanaume ambao wana uume mkubwa. Hali hiyo imeweza kupelekea baadhi ya wanawake wengi ambao wana uke mdogo kujikuta wakipata maumivu wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu za wewe kufanya wewe mwanamke ambao una uke mdogo au wewe mwanaume ambao una ubao mkubwa ili hali pia una mwanamke mwenye uke mdogo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu za kuweza kufanya ili mwanamke asiweze kupata maumivu na pia aweze kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wanaamini kwamba mwanamke anapokuwa anapiga kelele basi ni furaha mojawapo au inaweza kumfanya kwamba anakuwa anapata raha zaidi. Fahamu kwamba kuna kelele ambazo mwanamke anazokuwa anapiga so starehe, bali anakuwa anapata maumivu, hususan wanawake ambao wana uke mdogo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna mbinu za kuweza kufanya. Kama unajijua una uume mkubwa, basi ni vyema zaidi kuweza kufuata hizi mbinu ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wengi ambao wapo katika ndoa au ambao wapo katika mahusiano wameweza kujikuta wakiwa hawana hisia za kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya kupata maumivu wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa endapo kama wana uke mdogo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama una uke mdogo wewe mwanamke, hakikisha mwanaume kabla ya kuingiza uume hakikisha amekupaka mafuta ya nazi au ametumia mafuta ya KY ambayo yatakufanya uwe mlaini katika uke wako, na endapo akifanya hivyo basi hata kama ataingiza uume kwenye uke wake, kwenye uke wako wewe mwanamke hautopata maumivu ya aina yoyote yale, kwa sababu kutakuwa kuna kilainishi kikali zaidi. Kwa hiyo mwanaume atakapoingiza atakuwa anaingiza kama vile inaingia yenyewe. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua hilo, na pia wewe mwanaume tambua kwamba mapenzi sio kutombana kwa nguvu au mapenzi sio kukamia kukuma. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hakikisha unapokuwa unataka kutombana unaondoa slogan ya kuamini kwamba kutombana ni kutumia nguvu. Hapana, ni kwamba wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa hakikisha unafanya mapenzi kama starehe, ili iweze kumfanya mwanamke aweze kupata furaha zaidi na pia aweze kuenjoy zaidi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp na namba 0713728736, utaweza kujipatia video za starehe za mapenzi pamoja na mafunzo mbalimbali ili uwe mjuzi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba.